Mwanangu, nataka mwaka huu uvae vizuri. Bwana akitufurahia. Nataka mwaka huu ule chakula ambacho umepangiwa na Mungu. Ikiwa Bwana atatufurahia. Nataka mwaka huu huduma yako iende kwa viwango vya juu. Ikiwa Bwana atatufurahia. Tutafute kufurahiwa na Bwana. Tutafute kuweka heshima kwa Mungu. Tuweke heshima kwa Mungu. Tuweke heshima. Tuweke heshima kwa Mungu. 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 Hey, nafasi ya kwanza awe Mungu, tuweke heshima kwa Mungu. Tumpe Mungu heshima kuliko mume wetu, mume wako, kwa sababu yeye ndio aliyekupa mume. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Asije akaona umempa heshima sana mwanaume akamuondoa haraka, ukabaki kuwa mjane. Umpe heshima Mungu kuliko watoto wako, kwa sababu yeye ni Mungu aliyekupa watoto wako. Akianza kuona unawapa heshima watoto wako sana kuliko yeye, atawaua, utakosa watoto wako. Tumpe Mungu heshima sana, maana ndiye aliyetupa kazi na aliyetupa utajiri. Usibaki kwenye kazi yako ukamsahau Mungu. Mambo ya kazi yako yakawa makubwa sana kuliko Mungu, ataiua kazi yako. Na mimi nakuombea usiingie kwenye ghadhabu. Familia yangu inaiombea isiingie kwenye ghadhabu. Ndio maana naongea maneno ya baraka. Hakuna hata mmoja ambaye ataingia kwenye laana mwaka huu. Ndio maana Bwana amenituma. Hakuna hata mmoja ambaye atajuta. Ndio maana Bwana amenituma. Kwenye kanisa hili hatutalia vilio. Ndio maana Bwana amenituma niseme haya. Hey, naomba ule chakula chako mwaka huu. Umekula vyakula vya watu vya kutosha, ule chakula chako mwaka huu. Ule chakula chako. Umeomba sana mwaka huu, na wewe utoe, uwape watu, uwape watu.